Dallas, USA, Double Tree Hotel amekuja Benard Kamungo kunitembelea. Kwangu ni heshima, lakini ni heshima kwa watazamaji wa Manara TV, lakini na Watanzania wote. Ni mchezaji ambaye siku chache nyuma alitrend sana hususan kwenye mitandao ya Tanzania baada ya kufunga goli na kuwa mchezaji wa kwanza Mtanzania kufunga goli na timu anayocheza Lionel Messi. Benard, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa, yeah.
Unajisikiaje kukutana na chombo cha habari kilichotoka from huko miles and miles kuja kutembelea wewe Dallas na kuzungumza na wewe machache?
It's an honor, nafurahi sana, umetoka ulipotoka ili uje unisikie kidogo to exchange mawili matatu. So, na nimefurahi sana kuona hapa na kuonyesha watu ambao wanakaa huko nyumbani kama tuna ile umoja, tunaendelea kuwa nao muda wote.
Aha. Benard, umetoka kucheza mechi against Messi, tuseme hivyo, Miami sasa hivi ni Messi, na ukafunga goli. Ilikuwaje siku ile kucheza kwanza na timu anaocheza the number one superstar of football?
It's really big. Unajua yako Messi ni kama GOAT, you know what I mean? Namheshimu sana na kushare uwanja na Messi ilikuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye career yangu. So, kushare uwanja, kufunga mbele ya umati wa watu kiasi kile, kufunga mbele ya Messi again, against him, it was amazing, yeah.
Changing room ilikuwaje baada ya game ile? Exactly, changing room.
I mean, hatukufanyikiwa kupita ili kuendelea, but haikuwa haifurahishi kama I'm advanced to the next round, ila I mean, kila kitu kilikuwa sawa kwa ilichukua muda mpaka kila mtu I get back to normal, sababu ni jambo kubwa of course kumkaribisha Messi Dallas na kucheza naye na kuperform kama tulivyo perform, ila results ndo haikuja upande wetu.
Yes.
So ila yeah, ilichukua muda mpaka kila mtu ku get back to normal na just to forget about it, yeah.
Umeshaitwa timu ya taifa na nadhani bila shaka watakuita against Algeria Tanzania. Fahari yako kuchezea timu ya taifa ya Tanzania unaiweka katika level gani? Yani, how do you feel it?
It's like I said, it's an honor. Unajua timu ya taifa na ile tu kutambulisha umati, my community, Tanzania community, and just kupata hiyo nafasi kama hiyo ya kuchezea timu ya taifa sio rahisi sana. So mi sichukulii lightly, naichukulia kama jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. So nafurahi sana and I'm looking forward to it.
Aha. Unadhani nafasi ya timu ya taifa kuqualify kwa AFCON ipo?
I mean, yeah, tuko na chance sababu tuna wachezaji ambao wanaweza, tuna timu ambayo I believe ni it's just a matter of time na kila kitu kitakuwa sawa kabisa, tuta qualify, yeah.
Mazingira ya camp ya timu ya taifa na mazingira ya Dallas FC. Hebu waambie experience yako. Unacheza huko club kubwa Dallas Professional Club, bila shaka mazingira yake yako tofauti na Tanzania, lakini unaweza ukafanya any comparison?
Oh yeah, kwenye camp tunakuwa tunakaa sisi wote pamoja, kuna hiyo muda wa kula kama ni breakfast, lunch, dinner, kama tuna meeting yoyote ile, so kunakuwa kuna ile mkutano mara kwa mara. But kwenye FC Dallas inakuwa kila mtu anakaa kwake, so tunakuja kwa muda mwafaka, kama ni muda wa mazoezi, kama kuna hiyo ma interviews, kama kuna sijui game tutacheza, so ndo tunakutana, ila muda mwingi sana tunakuwa kila mtu anatumia muda akiwa nyumbani.
Nyumbani. Lakini hapa mmesema kwamba muda mwingi mnatumia nyumbani. Siku ya mechi mnakutana saa ngapi? Kwa mfano mechi inachezwa jioni, huwa mnakutana saa, labda let's say saa 1 jioni, mnakutana saa ngapi?
Na jioni ya saa ngapi? So mechi ikianza kama saa 1 jioni tunakutana kama saa 11 jioni, saa 11, saa 11 na 40 ndo tunakutana, and then hapo ndo tunaanza ile kuvibe, to connect, una stretch, unaona, To get your body ready, yeah.
Okay. Ligi ya naita MLS unaionaje kwa ujumla?
MLS.
Na yani wewe kucheza ligi kubwa kama hii unajisikiaje? Unaionaje, tough au iko vipi?
Mi kwangu mimi nitase, iko it's really competitive league ina ile ni siwezi nikaongea mambo mengi sana kuhusu hiyo league sababu sijawahi kucheza ligi nyingine tofauti na hii MLS, ila kwa mimi ninachoona na kwa siku zinazokuja I feel like MLS itakuwa a really good league na itakuwa very competitive, yes.
Yeah. Ulianzia academy hapa bila shaka yoyote ya Dallas FC.
Actually sikuanza academy, nilifanya tryout. My brother ali organize hiyo tryout, ndo nikaenda kwenye tryout, walinipendea hapo kwenye tryout, ndo nikaenda kwa Dallas, hiyo timu ya pili, nikacheza kwa mwaka mmoja na nafikiri, then ndo FC Dallas ikaniona ikasema, "Okay, tunataka uanze kuchezea timu kubwa," ndo yeah, and I started playing
Kwa huyu ni season yako ya ngapi MLS?
na FC in MLS, my second, hii ni mwaka wa pili, yeah.
Wa pili.
Ila full time hii ni mwaka kama wa kwanza sababu last year sikuwa nao mara kwa mara, like,
Okay. Wewe ni left footer.
yes.
Watanzania wanajua wachezaji ambao ni left footer mara nyingi, na sio Watanzania, watu wote ni wanakuwa very talented. Si vizuri au mara chache watu kujizungumzia mwenyewe, lakini unaweza ukasema ndoto zako ni kuwa mchezaji wa kaliba gani au mchezaji kama level ipi? Your dreams baba.
I mean, mimi kuna watu ambao nawaangalia, watu ambao wanacheza kwenye position yangu, na kati ya hao watu ni Riyad Mahrez, namwangalia sana sababu napenda anavyotumia hiyo left foot yake, jinsi
Anavyo dribble, anavyo
anavyo dribble, anavyo shoot, so kuna mambo mengi najifunza kwake. So and then other than that, I think Mahrez is one of the guys that, yeah, namwangalia muda wote kabisa.
Dallas FC na mchezaji gani ambaye labda ukimtaja watu wa football wengi watamjua kwa sasa hivi, ukiacha wewe mwenyewe, hasa nyumbani Tanzania?
Sijui kama wanamjua yupi, ila I think Jesus Ferreira huyo ndo, he's been ashakuwa na club kwa muda mrefu sana, so Jesus Ferreira, I think huyo ni watu wengi wanamjua, yes.
Afro. Yes, namjua. Yes. Technical bench ya Dallas FC maximum inakuwa na watu wangapi? Tanzania kwa clubs kubwa inaweza kuwa na watu 8, 9, 7. The same na Dallas FC?
Ina depend sababu tunapewa hiyo roster, coach wanamsaidia roster, inabidi awe na roster ya watu 21.
Oh.
So kama ni roster ya watu 21, so inabidi kuwe makipa wawili. So ukiwa makipa wawili ndo wengine wanachanganya changanya. So na unajua kama kawaida watu wanaoanza mpira ni watu 11. So I think nje unabaki kama na wachezaji nane, tisa.
9, yes.
So yeah.
Aha. Ndoto zako siku moja ni kwenda kucheza Europe, labda club kubwa za Ulaya, Uingereza, Italy, France?
Man, obviously, yeah, unaona ukiwa unacheza mpira unapenda kuji battle, you want to push yourself far.
Yes.
So I think one of my goal, yeah, ni hiyo kwenda kucheza Ulaya, nifike mbali zaidi, nione limits yangu ni wapi. Ila I'm not satisfied just to stay here, nataka kwenda mbali zaidi.
Aha. Labda maswali mawili matatu ya mwisho. Unajua chochote kuhusu ligi ya Tanzania? Chochote labda?
Yeah, na watch couple games kama brother yangu akiwa around, sababu yeye ni mshabiki sana wa I think Yanga, so anaangalia Yanga sana na mi naona game nyingi za Yanga, yeah.
Aha. Aha. Unaona game nyingi za Yanga. Mchezaji gani kwa sasa hivi unadhani anayecheza ligi ya Tanzania ukiacha professional kina Samatta anakuvutia, Mtanzania anayekuvutia na unatamani kumwona wachezaji wa Kitanzania?
Actually ni wengi sana, nikiwa mkweli ni wengi, ila na nimesahau jina ya mchezaji anacheza, he's a winger.
Anacheza position gani? Winga.
Yeah, Yanga.
Club gani? Mtanzania.
Yes. I think, yes, I think in Tanzania.
Ni Mtanzania nani? Winga wa kulia, wa kushoto, left footer or right?
I think he's a right back.
Nkana Dani, Dennis Faridi Musa?
I think Dennis. Is it Dennis?
Dennis Nkane, Dennis Nkane amefanana mpaka maumbile.
Yeah.
Mtundu sana, yes. And other players labda from Simba, from Azam.
Kuna sijui Kibu Dennis nimemwona.
Ah, Kibu Dennis Strikers, anaitwa Kibu D.
Yeah, I watch him. Kibu. So I think Kibu Dennis.
Ah.
I mean, ni wengi sana ila mi sifuatilii sana mpira kwa sababu muda ni mwingi sana.
Ya muda yenyewe mnapishana muda hapa kuangalia na kwa shida.
Yeah.
Umesema your brother ni fan wa Yanga.
Yeah.
If you don't mind ni tutampa zawadi ya jezi umpelekee ya Yanga. Jezi ya wananchi ipo katika begi full time. Kwa hiyo usijali, nitakupa zawadi umpelekee ya brother. And labda nikuulize, umecheza huu season ya pili na uko hapa kama Mtanzania pekee unaocheza sasa hivi, si ndio?
Yeah.
You are only Tanzanian unaocheza ligi ya Major League hapa MLS.
In MLS. MLS.
Unapata ushirikiano gani labda ukienda viwanjani kutoka kwa washabiki wa Tanzania, Watanzania wanaoishi Marekani? Niliona moja, kuna mtu ana bendera hivi, yani unaipata hiyo
I mean, obviously hapa, umoja kama nilivyoongelea, umoja ni mwingi sana na muda wote kuna actually Watanzania hapa ambao sometimes wananipikia chakula cha nyumbani muda wote nikiwa na shida wananipikia chakula, sababu mimi siko vizuri kwa kupika chakula cha So yes, umoja ni mwingi sana, so even on the field hata wenzetu wazungu wameshanipenda, so kila mara wanatia hiyo mabendera za Tanzania.
Kwenye kupika.
So yeah, I think kila kitu kiko fresh kabisa.
Na nje ya football, nje ya soka, hapa mnaita soka, unafanya nini? Unapenda nini? Una
Natumia muda mwingi sana kucheza video game.
video game, eh?
Yes. So nacheza ni video game au nikiwa kama jua sio nyingi sana naenda swimming pool ni refresh na kurelax. But yeah, other than that nakuwa na yeah, natumia muda mwingi sana kucheza video game au nipumzike, chukue nap hata ya 1 hour, unaona, so.
Age yako inaniambia lazima utakuwa una relationship. Of course. Na hapa ni Marekani, brother. Unajiprepare vipi? Una girlfriend? Una
No, no, no.
Ah, you're lying. Yeah.
No, no, no. Unajua mambo ya relationship sio jambo ambalo utajiingiza tu ndani, unaona, you need time na kwa sasa mpira ndo I think naupa muda wangu yote, it's my first responsibility, so nachukua muda mwingi sana nikicheza mpira, so sijui kama naweza nikapata muda wa kukaa na.
Ah, ndo priority. Okay, muda wa kukaa na girlfriends na nini.
Yeah.
Lakini unapenda club, disco, of course, music.
Actually not, sababu mimi napenda ila sio mtu ambaye natoka sana. Maybe sometimes wakiniforce na my teammates wanasema, "Okay, twende to party kidogo," and I'm like, "Okay, let's go." But muda mwingi sana nautumia niko zangu ndani napumzika, that's it.
Unajua chochote kuhusu nyimbo za Watanzania, wasanii wa Tanzania?
Yes, najua nasikiliza nyimbo, yeah, na nyimbo kama ngapi?
Nyimbo gani unapenda kusikiliza nyumbani?
It's so hard. So, sababu namsikiliza
Za msanii gani sana unasikiliza?
Diamond, namsikiliza I think Rayvanny, namsikiliza Rayvanny.
Aha. Aha.
So ni wasanii wengi sana nawasikiliza, ila kwa sasa hivi kuna nyimbo fulani hivi nilikuwa naisikiliza, actually iko kwenye playlist yangu.
Ah.
I think naweza nikakuonesha baadaye, ila yeah, I think ni ya Diamond.
Ah. Ya msanii gani? Diamond Platnumz.
Yeah.
Okay.
So yeah, hiyo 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 mpya ndo nilikuwa naisikiliza kwenye gari zangu.
Alofanya na Koffi Olomide? Ah, alofanya na ndio sasa hivi na hit, yes. Ungekuja, kwa nini ukuwahi kuja Detroit? Hapa sio mbali, almost kwenye.
I mean, yeah, I think mlivyofika hapa, mi nilikuwa niko, I think niko na game. I think game or practice, nilikuwa na mazoezi huo muda.
Ah, okay. Okay.
So ila ningejua kama mnakuja Detroit, maybe ninge organize.
Ah.
Yeah.
Organize. Lini mnacheza tena nihudhurie mechi yenu?
Tunacheza Saturday, yeah.
Wapi?
Hapo nyumbani tunacheza.
Hapa hapa. Itabidi nirudi kumwangalia mwamba hapa. Benard, thanks a lot my brother, nimefurahi sana. All the best. Ngoja sasa nikukabidhi jezi ya brother. Kaka, utanipiga picha wakati huo anaendelea. Ehe. Jamani, huyu hapendi, hajasema yeye anapenda Yanga. Manake Tanzania hivyo vitu watu wako sensitive sana. Kaka yake anapenda Yanga na mara nyingi amesema anaangalia Yanga kwa sababu ya kaka yake ni mshabiki wa Yanga. This is aha, hii jezi Ndio home, first home kit yetu. Brother, unanipiga picha?
See you tomorrow.
Eh? Ya jezi ya Mwananchi. Hii inaitwa timu ya Mwananchi. Thanks a lot, brother. Nimefurahi sana. Aha, karibu Tanzania siku moja uje kucheza, ukimaliza, ukitaka kumaliza mpira na sema nicheze hata season moja mbili, karibu ucheze timu ya Wananchi. Thanks a lot, brother. Karibu sana brother. Nimefurahi sana Benard, heshima kubwa umenipa kutoka kuja kunitembelea hotelini kuzungumza na mimi, na bila shaka yote sisi tutakuombea. Nitatafuta nafasi yoyote, nasafiri kwenda Los Angeles, lakini nitatafuta nafasi nije kuangalia game yenu na utanipa jezi moja nimpelekee rais wa Tanzania. Tutafanya mpango, tutaongea na kina Msigwa na kina waziri, jezi uisign tumpelekee rais wa Tanzania. Atafurahi kuona yuko Mtanzania anacheza hapa. Thanks sana. Thanks brother. Karibu sana brother.
Tazameni basi.